Moja kwa moja pale msikilizaji, tuweze kwenda katika neno la himizo, na neno la himizo hii leo tunasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza ama Zaburi wa kwanza pale na mstari wa 3, lakini tuanze kusoma ule mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Mstari wetu wa 3, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Tunaona huyu ni mtu na ambaye anayempendeza Mungu, na pale Biblia inaanza na kutuambia heri yule mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Na unaona mstari wa 3 unatuambia naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anapenda sheria za Mungu, kwa sababu anaenda kulingana na njia za Mungu, kwa sababu anatamani kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na pale msikilizaji, kama mwana wa Mungu umeitwa kuishi katika haya maisha, maisha na ambayo unafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Haijalishi ni wakati wa ukame, haijalishi hakujanyesha, maana ule mti uko na maji pale. Kwa hivyo uzao matunda yake kwa majira yake, maana hautategemea mvua, hautategemea maji kwingine, lakini uko kando kando ya maji. Vivyo hivyo sisi kama wana wa Mungu tunastahili kuwa hivyo. Hatustahili kuwa determined na hali ilivyo, kwa sababu tuko ndani ya the source, yani chanzo na ambaye ni Mungu. Kwa sababu tumempendeza, kwa sababu tumetembea katika amri zake, kwa sababu hatuenendi katika njia ambazo yeye hapendi, na hivyo hata majira yepi tutakuwa watu wa ushindi. Na kama watu wa Mungu na watoto wa Mungu, katika maisha yetu ya kila siku tunastahili kuishi maisha ya ushindi. Na msikilizaji, leo hii nataka kuzungumzia umewekwa alama ya ushindi na fanaka. Yaani katika maisha yako ni ya kushinda, kwa sababu umefananishwa na ule mti uliopandwa kando kando ya mto. Kwa sababu ipi? Kwa sababu wewe unamtii Mungu, kwa sababu wewe unatembea katika njia za Mungu, na hivyo ule mti hakuna wakati utanyaukiwa, hakuna wakati utakosa matunda. Vivyo hivyo ndio sisi wana wa Mungu tunastahili kuwa. Haijalishi hali jinsi ilivyo, hatustahili kuwa determined na hali zinavyokuwa, hatustahili kuwa determined na uchumi wetu vile ulivyo, dunia inavyoyumbayumba, hatustahili kuyumba na dunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumemtii Mungu, kwa sababu tumetembea katika njia zake, na tuko kama ule mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, na unazaa matunda yake kwa majira, na yale matunda hayatanyauka, yale matunda ni ya kudumu, maana yako na maji pale, na yale matunda yatakuwa ya kupendeza. Na hivyo hakuna chochote kile na ambacho kinastahili kuondoka katika maisha yetu tunapotembea na huyu Mwenyezi Mungu. Maana maisha ya ushindi ni haki yako ya kuzaliwa, kwa maana Mungu amekufufua wewe na akakufanya kuketi pamoja na Kristo katika maeneo ya mbinguni. Kwa sababu gani anasema amekufufua? Ulikuwa umekufa kwenye dhambi, na ulipookoka amekufufua na akakufanya kuketi pamoja na Kristo. Unaposoma Waefeso 2:6 anasema amekufufua, atakufufua pamoja naye, atakuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Umeketi juu zaidi ya mambo yote ya ulimwengu. Uchumi Yesu umeyumbika. Yes, kuna COVID-19 ndio, kuna hizi changamoto zote za maisha, ndio tumepoteza kazi, ndio biashara zetu zinaenda jinsi hazistahili kuenenda, lakini Mungu ametuketisha mahala pa juu zaidi, mahala palipo juu zaidi ya changamoto za maisha, mahala palio juu zaidi, na hata uchumi unapoyumba hautakufikia hiyo biashara yako itaendelea kunawiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu umezishika sheria za Mungu, kwa sababu umenenda na huyu Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ni mtu unayependa sheria za Mungu.
Na kwa sababu ya hilo, yeye anahakikisha maisha yako yanakuwa kwa lugha nyingine sambamba kabisa, kwa sababu anakupenda, kwa sababu atatembea na wewe. Msikilizaji, siku ya leo fikiria kama mshindi, mtu ambaye hawezi shindwa au kupungukiwa, ukifahamu kuwa hakuna chochote katika hii dunia na ambacho kinaweza simama kinyume chako. Yohana 1 au Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 inatuambia hivi: nyinyi watoto wadogo mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Haijalishi ni nini inaendelea katika hii dunia. Nimekuja kukutia moyo jioni ya leo nikikwambia ya kwamba umewekwa alama ya ushindi na fanaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeketishwa juu mbinguni pamoja na Kristo, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu na aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye hii dunia. Je, nani atakuweza kukushinda? Kuyumbika kwa uchumi ndio kutakuweka chini? La hasha. Kuweza kuwa na changamoto za maisha ndio kutakuweka chini? La hasha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo yu pamoja nawe. Barikiwa zaidi ukifahamu ya kwamba umewekwa alama ya ushindi na fanaka. Sisi wengine wanasema ni ligi ya washindi, ndiyo, kwa sababu uko ndani ya Yesu Kristo. Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu, ukisoma pale utayaelewa yote. Kupata hili neno, subscribe to YouTube channel yangu Benson Mwanza, na tutakuwa tunabarikiwa kwa pamoja.